إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، aliulizwa Sheikh Fauzan hafidhahu Allah Ta'ala wa ra'ah, hal raddu ala al-mukhalifi yufariqu al-umma? Je, kuwaradi hawa mukhalifin jambo hili linafarikisha umma? Fajaba Sheikh faqal, Sheikh akajibu akasema, arraddu ala al-mukhalifi yajma'u al-umma, waradi kumradi mukhalif, jambo hili linakusanya umma ukawa kitu kimoja, kwa sababu ni jambo la haki. Alafu Sheikh akasema Allah subhanahu wa ta'ala radda ala al-mukhalifin والرسول صلى الله عليه وسلم رد على المخالفين والعلماء ردوا على المخالفين. Allah amewaradi mukhalifin, Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaradi mukhalifin, na wanazuoni wamewaradi vile vile mukhalifin. Mayahudi wamesema yadullahi maghlula, mkono wa Allah umefumba, hatoi kitu Allah, bakhili. Allah kawaradi. Ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu, iliyofumba ni mikono yao na wamelaniwa kwa walioyasema. Wamesema Mtume sallallahu ni mwenda wazimu, Allah kawaradi. Wama sahibukum bimajnun, na mengi waliosema Allah kawaradi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamradi shair Imam Muslim wa Abu Daud, na kamradi khatib, rawahu Muslim wa Abu Daud. Khatib kamradi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyesema man yuti llaha wa rasulahu faqad rashad wa man ya'sihima faqad ghawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema bi'sa khatibul qaumi anta, wewe ni khatibu mbaya mno, khatibu wa watu mbaya mno wewe, kwa sababu ameweka dhamiri ambayo inajengekea, yani inafahamisha kama kwamba kuna ushirika baina ya Allah na mtume. Badala kusema wa man ya'si Allah wa rasula, yeye akasema wa man ya'sihima, mtume akamkosoa. Kwa hivyo radi iko katika Qur'ani na katika Sunna, na wanazuoni wamewaradi vile vile mukhalifin. Qaradawi aliposema, Yusuf Qaradawi alipompa pongezi Papa wa pili kwa ushindi aliopata asilimia 99.10, anasema lau anna Allah aradha, yani amesema kama Allah ataingia katika uchaguzi, kama angalishiriki katika uchaguzi ule asingalipata kama alizopata Papa wa pili, kapata kura nyingi sana. Wanazuoni nini walifanya? Walimradi vibaya sana. Sheikh Albani rahmatullahi alayhi alimradi, Sheikh Ibn Uthaymeen alimradi, Sheikh Muqbil alimradi vikali sana, na mashehe wengi wakamradi vibaya sana. Hakumwacha tu kwamba ana uhuru wa kusema. Na alipofariki vile vile Papa wa pili akatoa salamu za pole. Alafu katika salamu zake za pole alizopeleka kwamba nasalullaha yarhamahu, tunamuomba Allah mrehemu, ala ma qaddama fil umma, Juu ya yale aliyoyatanguliza katika umma. Kitu gani katanguliza? Wanazuoni wakampiga radi, kwa sababu kuna aya iko wazi kwamba washirikina wakifariki hawatakiwi ombe dua. Yeye kaomba dua ya rehma, mwanachuoni mkubwa kama huyo. Lakini ndio kama anavyosema Sheikh Raslani hafidhahu Allah Taala kwamba ukikosa msingi wa kwanza wa tauhidi, ikawa umesoma mambo mengine tu, lakini tauhidi ukakosa msingi wa akida, basi wewe lolote unaweza kusema mbele ya Allah, hujali chochote. Sasa mtu anaweza akasema lolote kwa vile ule msingi wa akida hana, hajui neno gani linamtoa mtu katika Uislamu, anajisemea tu. Sasa sichukui nafasi kubwa ya shekhe, sababu yeye ndiye tumemkusudia tupe maudhui hii na atufahamishe, kwa sababu kuna watu na mashehe ambao wanajulikana kwamba ni mashehe wanatoa aya na hadithi nyingi tu zenye kufahamisha kwamba hakuna radi. Sasa na sisi tunasema kuna radi. Sasa inakuwa kama kuna tanakudhi hivi katika Qur'ani, huku yasema hivi na huku yanasema hivi. Kwa hivyo shekhe atatuweka sawa, na kama nilivyomuomba jana kwamba hii maudhui kama haikumaliza basi aiendeleze. Allah mfikishe nyumbani salama na muhifadhi, amlinde, aiendeleze huko huko, sisi itatufika hapa, kwa sababu ni maudhui muhimu hasa katika wakati wetu huu. Kwa hivyo Sheikh, karibu uendelee na maudhui, Allah kuwafikishe, na sisi tukae tusikilize kwa utulivu kabisa ili tufaidike.